Jealous of everybody,
Mungu ni Mungu ambaye hana wivu na mtu awaye Anapenda kila mtu.
but He loves everybody. So that's why Bible said He sent here in this world
Ndio maana Biblia inasema akamtuma mwanaye, mwanaye wa pekee,
His forgotten son, just to die for you, just to save you, just to bless you, just to change your career, just to change your business, to remove the sin upon your heart.
ili atufie, ili atuokoe, ili atubariki, ili kuchange ili kubadilisha, Kuondoa vitu,
But He shall love to you.
Ila akatuonyesha upendo katika.
That's why I say I'll send my forgotten son to you.
Ndio maana akasema nitatuma mwana wa pekee.
It means if you want something, if you want something to come out upon you, if you want something to happen upon your life, it means you must see, put something in your love so that I can put something to you.
Akitaka kitu kitokee katika maisha yetu, lazima aweke kitu katika Ili kusudi kaweke.
You know, salvation belongs to God. Hallelujah.
Haleluya.
Salvation belongs to God.
Uokovu ni wa Mungu.
And God has power to save you.
Na Mungu ana mamlaka
And God has power to deliver you.
Na Mungu ana uwezo wa
But what God is doing for us, He's doing us things.
Lakini Mungu anachofanya,
Miracles.
Anafanya miujiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, God has power to deliver everybody here.
Mungu ana uwezo wa
But He chooses to send His Son to show a love for us.
ila akatuma mwanaye wa pekee, Akatuonyesha upendo
All of us today here, we are saved by grace of God because of His Son.
ili kusudi tuwe tuko hapa kwa ajili ya Kwa ajili ya mwanaye.
But you failing to take your money
Lakini wewe kutoa pesa yako
to give to the work of God.
Ili kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
But God sent His Son to you.
Wakati yeye alituma mwanaye, Akaacha huko, Akaja hapa, Akaacha kila kitu, Akaacha malaika, Akaacha kila kitu Ili kwa ajili yako.
He leave heaven on. Come here to this world. He leave everything there. Oh, he leave the angels there. He leave the good life here. Suffer on the sake of you. You never lose your job.
Lakini wewe hutaki kuacha kazi yako Kwa sababu ya Mungu.
You never leave your family. Just because of God. Others say I have money. Others say I have money.
Wakati usema una pesa,
Money cannot save you.
Lakini unajua kwamba Mungu Mume wako hawezi kufanya Familia yako haiwezi kukuokoa.
Your husband cannot save you. Your family cannot save you. That's why the time of troubles, in the time of troubles, troubles like problems,
Ndio maana Okay, got it.
challenges.
Katika maisha yako matatizo, majaribu yote, hata ukiongea na mume wako, kuna hiki na hiki, Oh, mume wangu.
Hallelujah. If you talk to your husband, this and this, he said, I am nothing.